Shoprite.
Lakini ukatili mkubwa unaofanyika hasa kata za kijijini ni elimu. Ina maana mtoto anaponyimwa elimu wakati ana uwezo wa kusoma, huo umeshamkatili baadaye. Kwa hiyo tunaomba muendelee sana kujikita kutoa elimu na sio nguvu kumlazimisha kumpeleka shuleni mzazi, bali muelimishe ili ajue thamani ya elimu na itamfanyia nini.
Chibe kama kata hatuhitaji tuone uhalifu maeneo haya. Maeneo haya ni maeneo yaliyo salama na watu walio katika maeneo haya ni watu ambao wanahitaji wafanye shughuli zao za uzalishaji pasipokuwa na shida ya aina yote ile. Lakini kwa sababu ya hali ilivyo, inabidi tupate elimu kama hii ambayo inawezekana kwamba kwa nchi hii bado kuna changamoto kama hizi za uhalifu.
Hata sisi wanawake tunafanyiwa ukatili sana. Huyu baba alisema kuna watoto wa kike hatupelekwi shule. Pia na maeneo ya shule yawe salama.
Mfano, bado tunayo matukio ya mauaji, mauaji ambayo yanasababishwa na imani za kishirikina, mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi, lakini mauaji ambayo yanatokana na migogoro ya ardhi. Tunakwenda kuikemea na kuwataka wananchi kuacha mara moja. Mtu anaiba kuku halafu anauawa. Hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tukisema tusilikemee, maana yake tutakuwa tunakiuka ile sheria ya kusema kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na katiba yetu inasema kuwa kila mtu ana haki ya kuishi. Lakini naomba nikutoe shaka Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya wilaya ya Shinyanga vijijini pamoja na halmashauri, matukio haya baada ya jeshi la polisi kwenda kutoa elimu kata kwa kata yamepungua sana. Sasa hivi wananchi wakikamata mwizi wanatupa taarifa na mara moja tunakwenda na tunapeleka mahakamani, kwa sababu mahakama ndizo zipo rasmi kwa ajili ya kutoa haki. Lakini sambamba na hilo, tunapozungumza uhalifu lazima tuzungumzie swala zima la ukatili wa kijinsia. Hili tunalikemea kwa nguvu zetu zote kupitia dawati la jinsia, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko na afisa maendeleo ya jamii, tunaendelea kutoa elimu. Matendo yote ya kikatili yasifichwe, kulawiti, kubaka, ukeketaji, lakini shughuli nzima inahusu jamii, kwa maana matendo mengine ya ukatili kama vipigo na kujeruhi. Tumejipanga vizuri na nishukuru ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa. Tunapotengeneza kesi zetu vizuri kwa weledi, anatoa hati za mashtaka na wahusika wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Mheshimiwa Diwani, kupitia bonanza hili na wanachibe hawa tukawe mabalozi wazuri wa kukataa ukatili wa kijinsia. Kama mmemsikia hapa RPC vizuri, amesema kuna tabia za ubakaji, tabia za ulawiti, lakini sambamba na ukatili wa kijinsia kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kila siku viongozi wetu wanazungumza na sisi tutapaza sauti sana, tuwalee watoto wetu hawa na vijana wetu kwa kuzingatia mila, desturi na tamaduni zetu sisi wa Tanzania.
Shoprite.